Ipo story ya kushangaza sana ya mwamba mmoja hivi ambaye alimpenda sana mfanyakazi wao ndani hadi akapata naye mtoto, lakini mama yake hakulitaka kabisa ili jambo, hivyo akafanya tukio la kuhuzunisha sana kwa huyu binti. Hiyo kuna story gani hapa? Karibu tazama simulizi ya huu mzigo kuanzia mwanzo mpaka mwisho, na pia nikwambie kama hii ni mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi chelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili wa kwanza kabisa kupata simulizi zote punde tu napozika hapa. Mimi ni Tadula Kidi. Okay, sawa, tuanze. Mzigo unaanza kwa kumwonyesha mwamba ambaye anaitwa Joshua akiwa anamtania mfanyakazi wao ndani ambaye anaitwa Shola. Hawa wawili ni wapenzi na wanapendana sana. Muda huu mwamba anapiga story, mama kana Joshua anatoka na kuliona hili. Shola akaogopa sana, kwani tayari alishaonywa tangia zamani kwa sana mahusiano na Joshua, ila yeye hataki kuelewa. Mama huyu akaja hapa kisha akafoka sana, alafu akamwambia Shola aende ndani akasafishe chumba chake. Shola akaondoka hapa. Mama huyu akaanza kumwongelesha mwanae kuhusu hii tabia, ila Joshua na yeye akasepa zake na kumwacha mama huyu akalalamika. Siku nyingine tena mama kina Joshua anamwita Shola chumbani na Shola anakuja hapa. Mama huyu akamwagia Shola maji yenye pilipili usoni na tena akamuonya achane na mwanae. Shola akalia sana mpaka dadake na Joshua ambaye anaitwa Lauren anakuja hapa. Bidada anashangaa sana hichi kitu ambacho mama yao amekifanya. Bidada anamwambia mama yao anaweza kumsababisha mtoto wa watu akapata upofu. Mama huyu yeye hajali kitu chochote. Lauren akamchukua Shola na kuondoka naye. Mama huyu anamwambia Shola afanye rudi hapa na safisha maji ambayo ameyamwaga. Mama huyu anafoka sana na hataki kabisa huyu Shola awe na mahusiano na mtoto wake. Lauren akamchukua Shola na kumpeleka chumbani kwake, pia huku akamsafisha macho. Shola akamshukuru sana Lauren. Joshua anaonekana anafanya mazoezi na hapa anapokea simu ya Lauren na bidada anamweleza kila kitu ambacho mama yake amemfanyia Shola. Joshua akasema anarudi sasa hivi, na mwamba hata kupoteza muda anaonekana tayari ameshafika hapa. Lauren akatoka na kuacha wawili wazungumze. Joshua akampatia pole Shola. Mwamba anasema anashindwa kumwelewa mama yake ana shida gani. Shola yeye hajali. Bidada anasema anataka kurudi kazini kwani hataki ugomvi mwingine na mama yake. Joshua akamkataza, kisha yeye akaenda kwa mama yake, na huku mwamba akagombana sana mama yake, na hata akimwambia akirudi tena kufanya hivi basi atamripoti polisi. Mjomba akagombana sana mama yake. Mauna yeye anafoka na anasema anapitia wakati mgumu sana kumla Joshua pamoja na dada yake, ila wao hamsikilizi hata kidogo. Pia hapa tunagundua baba yao kina Joshua tayari alishafariki, hivyo kina Joshua wamelelewa na mama yao. Mama huyu akafoka sana, Joshua aelewe hata kidogo. Mama huyu akaona sio kesi, akamwambia Joshua aondoke chumbani kwake. Joshua akasepa zake na kumwacha mama akalalamika. Mama huyu anajiuliza au huyu Shola amewaloga watoto wake, kwani hawamsikilizi hata kidogo. Joshua akarudi tena kwa Shola. Bila anaonekana sasa hivi anaendelea vizuri na hata anasema anataka kwenda kufanya kazi. Joshua akamkataza na akamwambia apumzike. Shola anasema mama yake anamsaidia sana yeye na familia yake na ndio maana anamheshimu sana. Joshua elewe hata kidogo. Mjomba anamwambia Shola afanye apumzike. Shola akakubali. Siku iliyofuatia Joshua anaonekana anaongea na Lauren na hapa anamuomba amsaidie kupeleka yeye na Shola huko South Africa. Lauren aliposikia hivi hakuamini, ila Joshua akamwambia yeye anaenda huko chuo na itachukua miaka 5 ndio arudi tena hapa Nigeria. Hivyo mwamba anasema ana mashaka endapo akimwacha Shola hapa basi mama yake atammaliza. Hivyo anamwomba Lauren amsaidie kuwapeleka yeye pamoja na Shola huko South Africa. Lauren akakubali. Joshua anasema tayari ameshaongea na rafiki yake na mwamba amekubali kuwasaidia kutafuta visa. Lauren anamsikiliza tu mdogo wake. Bidada anamshangaa mdogo wake jinsi anavyompenda Shola. Huu ni upendo wa kweli. Muda huu huu rafiki yake na Joshua ambaye anamtafutia visa, mwamba anampigia Joshua na anamwambia kila kitu tayari kimeshaenda vizuri, ila kinachohitajika ni Shola aende akafanyiwe interview. Joshua akafurahia sana. Kisha mwamba alipomaliza kuzungumza na rafiki yake, ile swala akamwambia Lauren. Lauren akafurahia sana. Muda huu huu mama yao anatoka na anauliza nini kinaendelea. Joshua akamdanganya mama yao, kisha yeye akasipa zake. Mama huyu akanampeleza Lauren, ila baadaye na yeye akawa anamdanganya, kwani anajua kabisa endapo akimwambia basi atafuruga mpango mzima. Siku hii hii Joshua anamchukua Shola na huku anamweleza kuhusu swala kwenda huko South Africa. Shola akakubali. Hivyo bidada yupo tayari kabisa kwa ajili ya kutoroka na Joshua bila mamake na Joshua kujua kitu chochote, na Lauren ndiye atasaidia. Okay, sawa. Baada ya wiki kadhaa kupita, Joshua, Shola, Lauren pamoja na dereva wao wanaonekana wanapanga mkakati wa kutoroka. Lauren anamwambia dereva Joshua atatangulia airport, alafu yeye ndiye atampeleka Shola. Dereva akakubali. Lauren akampatia kibunda dereva na akamwambia asimwangushe. Dereva akakubali, kisha akasepa zake. Lauren na yeye akaondoka na kumwacha Joshua na Shola wanapiga story. Shola anasema ana mashaka sana, ila Joshua anamtuliza na anamwambia asiwazi, kila kitu kitaenda sawa. Hapa pia Shola anapokea message kwa amefanikiwa kupata visa. Shola akafurahia sana. Pia ile swala akamwambia Joshua. Joshua na yeye akafurahia kinoma. Hivyo sasa kazi yao inazidi kuwa nyepesi. Sasa wakati kina Joshua anapanga mpango wao, mama na yeye alikuwa anafuatilia, hivyo sasa anajua kila kitu.
Mama huyu anasema atafanya kila namna ili hicho kitu ambacho anataka kukifanya kisifanikiwe. Mama huyu akaenda kwa Joshua na huku akamkuta akiwa anajiandaa. Mama huyu akamwomba mwanae msamaha kwa yale ambayo yametokea huko nyuma. Joshua akamwelewa mama yake, ila kumbe mama huyu yeye ana mkakati wake na ana plani kuzuia Shola asiende huko South Africa. Baadaye Joshua anaonekana anazungumza na Shola kupitia simu. Mwamba anamwambia Shola ye tayari ipo airport, hivyo anamsubiria Shola pamoja na dereva. Shola anasema muda sio mrefu anatoka hapa. Joshua akamwelewa, dereva na yeye anatoka, ila mwamba kabla hata hajasepa mama kina Joshua anashuka na hapa anauliza anaelekea wapi. Shola akazuga. Bidada anasema wametumwa na Lauren waende sokoni. Mama huyu akajifanya kama anaelewa, ila kumbe anajua mchezo wote ambao unaenda kuchezwa. Hivyo hapa ili kuvuruga mpango, mama huyu akasema wataongozana yeye na Shola hadi huko sokoni, dereva abakia hapa, yeye ndiye ataendesha gari. Dereva akakubali, kisha mama huyu akatangulia kwenye gari. Shola na dereva wakajua kabisa mpango wao tayari ushafeli, lakini ili Shola asishtukiwe, bidada akakubali kwenda huko sokoni na mama yake na Joshua. Na baada ya muda mwamba anaonekana wapo kwenye gari. Joshua anampiga simu Shola, ila bidada apokei. Mama huyu anamuuliza Shola ni kwa nini apokei. Shola anasema huyo mtu sio muhimu. Mama huyu anamchora tu, ila anajua kila kitu. Wajomba akaendesha gari sana na kuna sehemu anafika. Mama huyu akamwambia Shola ashuke nende buchani akachukue nyama. Shola akakubali. Bidada ana mawenge kinoma na hapa anataka kumpiga Joshua huko akanavuka barabara, na kwa bahati mbaya bidada akapata buyo na kuzima pale pale. Mama kina Joshua baada ya kuona tukio lote, mama huyu akashangaa sana na hata hakwenda kumsaidia Shola, yeye akasepa zake. Raia na wao wakamkamata mtu ambaye amesababisha hii ajali. Mjomba akashuka na kumbeba Shola, na baadaye mama kina Joshua anaonekana tayari ameshafika nyumbani. Lauren anamuuliza mama yake Shola yuko wapi? Mama huyu anasema Shola ametoroka. Lauren hakuamini kabisa. Hapa anamuuliza mama yake amemfanya nini Shola. Bidada anasema amwambie ukweli wote, la sivyo atampigia Joshua. Mama huyu akafunguka na hapa akasema Shola atakuwa amekata moto, kwani ajali ambayo amepata sio ya kitoto. Lauren anamshangaa mama yake kwani kumsaidia Shola, yeye ameondoka zake na kumwacha binti watu pale pale. Lauren akashindwa kujizuia kabisa, na hapa anamwambia mama yake ile swala anamwambia Joshua, ila mama huyu akamkataza na akamwambia endapo akifanya hivyo basi ataripoti polisi kuwa Lauren ndiye alimpatia madawa rafiki yake ambaye anaitwa Hilda, na bidada akajivodozi mpaka akakata moto. Mama huyu anamwambia Lauren yeye na mtoto wake, ile endapo akifungua mdomo wake basi hata shaka kumpeleka jela. Muda huu huu Joshua anampiga simu mama yake. Mama huyu akapokea, kisha akamuuliza Joshua kama tayari ameshaondoka. Joshua anasema ndio anataka kuondoka, ila mwamba anasema anataka kuzungumza na Lauren kwani amempiga sana simu na bidada ashike simu zake. Mama huyu akamwambia Joshua Lauren amelala kwa muda sasa, hivyo kama taarifa zozote basi amwambie yeye na yeye atamwambia Lauren. Joshua akamwambia mama yake Lauren akiamka basi amwambie mtafute. Mama huyu akakubali. Lauren yuko hapa, bidada anawatazama tu kwani tayari ashapatwa na uoga. Na baada ya kumaliza kuongea na simu, mama huyu anamwambia Lauren asicheze naye hata kidogo, kisha yeye akasepa zake. Lauren akabakia hapa, bidada haamini kabisa ukatili ambao mama yake anofanya. Mama huyu yeye akaenda chumbani na kunaonekana anasikiliza voice note ambayo alimwambia iti wake aitengeneze. Voice note hii ina sauti ya Shola na bidada anasema ameamua kuondoka yeye mwenyewe kwani anahisi kabisa yeye na Joshua hawalandani. Mama huyu na iti wake wametengeneza hii sauti ili wamtumie Joshua. Mama huyu akafurahia sana, kisha akampigia iti wake na akamwambia amefanya kazi vizuri kabisa na hii itamshawishi Joshua kukaa mbali na Shola. Upande mwingine huko mjomba ambaye alimgonga Shola na gari anaonekana yupo na nesi nyumbani kwake. Nesi tayari ashamhudumia Shola, ila anamwambia huyu mwamba ampeleke Shola hospitalini ili akaangaliwe zaidi. Jina la mwamba ambaye alisababisha ajali anaitwa Kofi. Kofi anamwambia nesi ya hana hiyo hela kumpeleka huyu Shola hospitalini. Nesi akamwambia sawa. Bidada anasema muda sio mrefu Shola atamka, hivyo yeye anaaga na anataka kuondoka, ila bidada kabla hajafika mbali Shola anaamka. Kofi akamwita nesi. Nesi anakuja hapa. Kofi anamuuliza Shola anaitwa nani? Shola anasema hakumbuki. Nesi akakaa chini na kumuuliza tena Shola jina lake anaitwa nani? Shola akasema hakumbuki hata kidogo. Nesi akadata kinoma, kisha akamtazama Kofi alafu akamwambia Shola amepoteza kumbukumbu zote. Bidada akasema huu tayari ushakuwa ni msala, hivyo yeye akainuka na akamwambia Kofi afanye juu chini ampeleke Shola hospitalini na siruhusu huyu binti akate moto hapa. Kisha yeye akasepa zake. Kofi akabakia hapa huku akiwa kama amechanganyikiwa. Mjomba akamuuliza Shola anaitwa nani? Shola anasema yeye hakumbuki. Kofi akazidi kuchanganyikiwa. Okay sawa, miaka 5 tayari imeshapita na Joshua anaonekana tena arudi nyumbani. Lauren amekuja kumpokea. Joshua anamuuliza Lauren kama kuna kitu ambacho mama yao alimfanyia Shola. Lauren anasema yana majibu yoyote, akifika nyumbani amuulize mama yao. Joshua anashindwa kumuelewa dada yake. Mwamba akahisi hapa kuna siri nzito sana, na baada ya muda mwamba anaonekana tayari ameshafika nyumbani. Mama yao anapokea vizuri sana, kisha wakaingia ndani, na wajomba alipofika ndani Joshua akaambiwa kila kitu kumhusu Shola kwa bidada alipata.
Ajali na kakata moto pale pale. Mama huyo anamwambia walishindwa kumwambia kwani wangemvuruga, ila Shola tayari ashazikwa na familia yao, yeye aliwachangia hela tu. Mama huyu yeye anatunga story ambayo ni ya uongo mtupu. Joshua aliposikia hivi, mwamba kuamini hata kidogo. Mjomba akaenda chumbani, Lauren akataka kumfuata, ila mama huyu akamkataza. Joshua anaonekana yupo chumbani, mwamba kama amechanganyikiwa. Hapa akakaa chini na kuanza kuangua kilio. Upande mwingine huku tunamwona Kofi yupo na mtoto. Mjomba anamfokea sana mtoto. Shola anakuja hapa ili kumtuliza, ila Kofi anamwasha kofi Shola. Pia mjomba akamfokea sana Shola. Mwamba anamwambia Shola amemficha hii aibu kwa miaka mingi sasa. Mjomba anasema yeye anajifanya kama mtoto ni wake, ila kumbe sio mtoto wake. Hivyo anamwambia Shola inabidi amshukuru kwani amemficha hii aibu. Mwamba akafoka sana, kisha yeye akasepa zake. Shola akabakia hapa akanambembeleza mtoto wake. Jina la mtoto wa Shola anaitwa Michael. Siku nyingine tena mjomba Kofi anaonekana akatandika majamvi. Hapa anasema Leicester City anampiga Aston Villa. Shola anaonekana anatafuta wallet yake ila kuipata, hivyo akamuuliza Kofi kama ameiona. Kofi akampatia, ila ndo hivyo mjomba amechukua mabundo yote. Hapa Kofi na Shola wakaanza kugombana. Pia hapa tunagundua kwa vile Shola hakumbuki kitu chochote, basi wajomba walimbatiza jina la Mary, hivyo hapa wanamuita Mary na sio Shola tena. Mary akasepa na kuelekea kwenye interview ya kazi ambayo inafanyika muda sio mrefu. Sasa baadaye Lauren anaonekana ipo sokoni anunua mazagazaga. Mary na yeye anaonekana ametoka kwenye interview. Lauren anamsimamisha na kumuita Shola, ila Mary hakumbuki kitu chochote. Mary anasema yeye aitwi Shola, anaitwa Mary. Lauren akamwelewa, kisha akamwambia atampatia lifti hadi sehemu ambayo anaenda. Mary akakubali. Bidada akapanda kwenye gari ya Lauren na Lauren akampeleka Mary hadi nyumbani kwake. Na nje ya nyumba Mary anamkuta Michael. Mary akamchukua mtoto wake. Lauren na yeye anamfuata na anamuuliza huyu ni nani? Mary akasema huyu ni mtoto wake. Lauren akauliza tena ana miaka mingapi? Mary akasema ana miaka 5. Lauren akashangaa sana. Mary na Michael wao wakaingia ndani. Lauren na yeye akasepa. Na baada ya muda Lauren anaonekana tayari ameshafika nyumbani kwao. Anaonekana kama amedata. Joshua anamfuata na anamwambia alikuwa anamsubiria ili ampatie funguo wa gari, ila mwamba anamwona Lauren kama ipo sawa hivi, hivyo akakaa naye na akamuuliza ana shida gani. Lauren anaomba msamaha kwa yote ambayo yalitokea, na pia anamwambia Joshua kila kitu ambacho mama yake amemwambia ni uongo. Muda huu huu mama yao anatoka, hivyo Lauren akakatisha hii mada. Joshua na yeye akaondoka. Mjomba anaonekana ipo kwenye gari na hapa anapiga simu rafiki yake na anamuomba amsaidie kupeleleza kusakata la Shola, kwani yeye amini kabisa kama Shola amekata moto. Rafiki yake na Joshua akakubali kumsaidia. Huko nyumbani kwa kina Mary, Kofi anaonekana anarudi nyumbani huku akamelewa vibaya kinoma. Mwamba anamwambia Mary ampatie hela. Mary anasema hana hela yote. Kofi akaanza kumchezesha mkongoto Mary. Siku nyingine tena Lauren anaonekana amekuja kumuona Mary na mtoto wake. Bidada amekuja na mazagazaga kabisa. Mary anamkaribisha ndani, kisha akaenda kumwita Michael ila hajamsalimia Lauren. Michael akaja hapa. Mary akazungumza na Michael kisha akajifanya kama amepata kiu, hivyo akaomba maji. Mary akaenda kumletea. Muda huu huu Lauren akatumia kumkata nywele Michael kisha akazificha. Mary na yeye akaja hapa na maji. Lauren akamshukuru na baadaye akamwambia ampeke simu ya dharura, hivyo anaondoka, ila kwa vile tayari ameshapajua basi atakuja mara kwa mara. Mary akamwelewa na Lauren akasepa zake. Na Lauren alipotoka hapa, bidada akaenda moja kwa moja hadi chumbani kwa Joshua huku akachukua nywele pia. Joshua akamkuta ila hakumshtukia. Bidada anazugazuga kisha akasepa zake na kumwacha Joshua akawa na maswali. Mwamba anajiuliza huyu binti alikuwa anafanya nini chumbani kwake, ila ndo hivyo mjomba kupata majibu. Na baada ya wiki kupita, majibu ya DNA yanakuja. Joshua anapokea bila kujua ni nini hiki. Lauren akampora bahasha, alafu yeye akaingia ndani. Bidada akafungua na hapa akathibitisha kwa Michael ni mtoto wa Joshua. Lauren akashangaa sana, kisha akaenda nyumbani kwa Mary na hapa akampiga simu Mary ili waje waonane, ila simu ya Mary Kofi akaipokea na hata akamwambia Lauren asirudie tena kumtafuta mke wake. Kisha mwamba akakata simu. Lauren akashangaa sana. Bidada akarudi nyumbani huku Joshua na yeye tayari ameshaona majibu, hivyo anamuuliza Lauren huyu Michael ni nani na kwa nini alikuwa anacheki DNA zao. Mama yao na yeye anakuja hapa. Lauren hakujivunga. Bidada akamwambia Joshua Shola kufa na sasa ana mtoto na ni mtoto wa Joshua. Joshua akashangaa sana. Hapa ugomvi mkubwa sana ukaibuka. Joshua akaenda kwenye gari, Lauren akamfuata na akamwambia endeshe gari ili ampeleke sehemu ambayo Shola yupo. Bidada anaomba msamaha na Joshua akamwelewa, kisha akawasha gari na kuanza safari ya kuelekea nyumbani kwa Shola. Wajomba akaenda sehemu ambayo anaishi Shola, huko Joshua akamwona Shola, hivyo mwamba akamfuata. Shola yeye amfahamu hata kidogo Joshua. Lauren na yeye akashuka. Bidada anajaribisha kumwelezea ila Shola haelewi hata kidogo. Kofi na yeye anakuja hapa. Mwamba akawachimba biti, alafu akamwambia hataki tena kuona, kisha yeye akamchukua Shola na kwenda naye ndani. Na mwamba alipofika ndani, Kofi anamuuliza Mary wale ni kina nani? Mary anasema hawajui.
Kofi akamwelewa ila akamwambia hataki tena kuona na wale wamba. Mary akamwelewa na bidada akasema yeye anaenda kumchukua Michael shuleni. Kofi akamwelewa na Mary akasepa. Sasa hapa kuna vitambulisho vya Shola ambavyo Kofi alivifichaga. Mjomba anavitoa na kuanza kuvichunguza kwa umakini. Pia hapa akiona simu ya Shola, mjomba akaiweka kwenye chaji. Joshua na Lauren na wao wapo kwenye gari wanabishana. Joshua anapigiwa simu na namba anampigia ni ya Shola. Joshua akapokea. Kofi akazungumza. Mwamba anamwambia kama anamtaka Shola basi kuna sehemu ambayo anamwelekeza ili wakutane. Joshua akakubali. Kisha mwamba akashuka kwenye gari na akamwambia Lauren achukue gari naenda nyumbani. Kisha yeye akasepa zake. Lauren anashangaa sana nini hiki kinaendelea. Joshua akaenda hadi sehemu ambayo ameelekezwa na Kofi, na huku anamkuta Kofi akiwa na rafiki yake. Kofi anamwambia Joshua kama anamtaka Mary inabidi ampate milioni 5. Mwanae na Kofi anasema milioni 6 zitapendeza, ila Kofi anasema yeye anataka milioni 5 tu, kwani ametumia hela zake nyingi sana kumwangalia Mary kwa hiyo miaka 5. Hivyo anasema anachokitaka ni milioni 5 tu. Joshua akasema yeye hawezi kufanya huo upuuzi, kisha akasepa zake. Kofi anamwangalia tu, rafiki yake anamfuata na anamwambia milioni 6 ingekuwa vizuri zaidi. Kofi yeye anamtazama Joshua na kama kuna mpango ambao anaupanga. Kesho yake jioni, Lauren anaonekana yupo nyumbani huku akiwa na mashaka sana. Mama yake anamfuata na anamuuliza Joshua yuko wapi. Lauren anasema mjomba hajarudi tangia jana usiku. Mama huyu akaanza kumlaumu Lauren kwani yeye amemwingiza mwanaye kwenye matatizo. Muda huu huu Lauren anapigiwa simu na Kofi na mama anasema amemshikilia Joshua, hivyo ili amwachie anataka milioni 20. Lauren akakubali. Mama yao na yeye akapokea hii simu na kusikia kila kitu. Mama huyu akadata kinoma kwani mwanaye yupo kwenye matatizo. Huko nyumbani kwa Kofi nako Mary anaonekana anakagua simu ya Kofi. Bidada akagundua kila kitu ambacho Kofi anamfanyia Joshua na sehemu ambayo amemweka. Kofi na yeye anaingia hapa. Mwamba alipochukua simu yake ni kama akashtukia fulani hivi, ila Mary akazuga na Kofi akamwelewa, kisha yeye akasepa zake. Na baada ya Kofi kusepa, Mary anampiga simu Lauren na anamwambia anajua sehemu ambayo Joshua amefungwa, hivyo anatumia address ili wakutane huko. Lauren akakubali. Kofi na watu wake na wanaonekana wapo na Joshua, Lauren na mapolisi na wanaonekana tayari wameshafika hapa. Mary akasema Kofi hawezi kufanya kitu chochote kwani anampenda, hivyo yeye aenda kuchanganya, alafu mapolisi na wao ndio waingie ndani. Wamba wakakubaliana na Mary akaingia ndani, ila huku bidada akakamatwa, huku bidada akawekwa mbao ya kichwa kisha akazima pale pale. Mapolisi na wao wanaingia hapa na kumchapa shaba Kofi, kisha wakakamata wenzake na pia wakawasaidia wakina Joshua. Na baadaye Joshua anaonekana alimpeleka Mary nyumbani kwao, na hapa anamsubiria amke kwani daktari ashamtazama. Mary yeye bado yupo kwenye koma, na hapa kumbukumbu zinamrudi. Bidada akaanza kukumbuka zile momenti zote ambazo alizipitia, na baada ya kurudisha kumbukumbu bidada akaamka na kumwita Joshua, alafu akamkumbatia. Pia akamuulizia Michael. Lauren akamleta Michael. Bidada akamwambia Michael huyu ni baba yake, pia akamwambia Joshua huyu ni mtoto wake. Hivyo sasa familia imeshaungana. Na baada ya siku kadhaa kupita, Shola anapata taarifa kwa Kofi alikata moto. Bidada anamwona huruma sana Kofi, kwani bila Kofi bidada angekata moto. Hivyo Kofi licha vurugu zote ambazo alikuwa anampatia, ila mjomba alimsaidia sana. Mama kana Joshua na yeye anatoka hapa. Mama huyu anamwomba msamaha Shola. Shola akamwelewa. Mama huyu pia akaanza kuomba msamaha kwa watoto wake na wajomba wakamwelewa. Hivyo sasa familia imeshaungana, na hapa ndipo mzigo ulipoishia. Hiyo imekuwa ni good time sana kuona kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Hivyo nikushukuru sana mwanangu wa nguvu kwa support yote ambayo unanipatia, ila nikukumbushe tu kama hii ndio mara yako ya kwanza unakutana na channel, basi jichelewa mwanetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza makengele ili kwanza kabisa kupata simu zote mwenye tu unapotoka hapa. Pia pale Instagram mimi natumia Dula Kid mwanetu, fanya kupita pale na follow na mimi nitakufollow back. Mwana kabisa ndiye anazungumza hapa, mimi ni Dula Kid. Asante na kwa heri, have a good time, enjoy, bye bye.